بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية من عند الله، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiendelea na darasa yetu ambayo tulianza siku kama hii katika wiki iliyopita. Kwanza kabisa tunamuomba Allah tabaraka wa taala aijalie jilsa hii ni miongoni mwa jilsa ambazo Allah anaziminia utulivu wa hali ya juu, na ni miongoni mwa jilsa ambayo inazungukwa na viumbe watukufu malaika na inagubikwa na rehema zake Allah tabaraka wa taala. Na ajalie kwamba sisi ni miongoni mwa wale ambao wanatajwa na Allah kwa sababu vikao kama hivi ambavyo vinavyokaliwa. Ndugu zangu, tukiendelea katika kisa chetu, simulizi yetu sana na Nabii Daudi alayhi salatu wasalam, Mtume wetu Muhammad sallam anasema hadithu an bani Israil fa inna fihim alajaib, zungumzeni sana kuhusiana na hao bani Israil, kwani fihim alajaib, kuna mengi ndani yake, hikam, kuna hikma mbalimbali, kuna mengi ya kujifunza, khairi, shari. Kwa izungumzeni. Kwa katika kumzungumza Nabii Daudi, Nabii Suleimani, tukaanza kumzungumza Nabii Daudi alayhi salatu wasalam. Darasa yetu iliyopita tuliangalia Daudi ni nani, tukaona kwa wake ni Bani Israil ambao unaishia moja kwa moja kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Lakini tukaona sababu ya Nabii Daudi kupewa daraja ya utume pamoja na ufalme kwa wakati mmoja. Wakati hapo awali katika Bani Israel walikuwa wamegewika, upande wa Yahodha kunatoa falme tu na upande wa Lawi huku wanatoa mitume tu. Lakini baadaye sasa huyu Nabii Daudi alayhi salatu wasalam akiwa miongoni mwa kundi la wapiganaji likiongozwa na mfalme Talut, wakaenda kupambana na hawa Amalika ambao walikuwa wakiongozwa na mtawala mwenye nguvu Jalut.
ambaye alikuwa ni mfalme akiongoza vita hivyo. Kwa katika mapambano haya Taluti akiwa ndani na wafuasi, miongoni mwa hao akiwemo huyu kiumbe Daudi ambaye alikuwa ni mdogo sana, ni mdogo kiasi ambacho alipotaka huyu Jaluti mtu wa kupambana naye kwanza kabla ya vita, atoke mmoja tupambane. Kwa upande wa Talut, nani atatoka kupambana na huyu? Watu hakuwa wenye kujitokeza kwa wepesi, lakini Daudi akiwa ni mdogo sana akajitokeza, akawa tayari kupambana na huyu bwana Jalut. Jaluti anatoka anaonyeshwa mtu mwenyewe ni yule kupambana na wewe. Jaluti kwanza akashangaa sana, akaona nishamaliza kazi mapema. Kamdharau kwa umri aliona, alimwona na umbile lake, kama na huyu atafanya nini huyu? Lakini Allah tabaraka wa taala kupitia Daudi akaweza kunyoosha silaha yake duni, kamba chini kumewekwa jiwe, kazungusha, kamrembea jamaa, akapigwa kaanguka chini, akasogea, akammaliza. Jaluti akafa kwa utaratibu huu. Kwa hivyo Allah ndani ya Qur'ani akatuhadithia kwamba wakawashinda, lakini wakatala Daudu Jaluta. Daudi huyu ambaye alikuwa bado ni kidogo mdogo sana kiumri, hata kiumbile, yeye ndiye alimuua Jalut. Allah tabaraka wa taala wa atahu Allahu almulka walhikma, akampa ufalme pamoja na utume. Kwa hivyo Daudi kutoka hapo sasa akawa yeye ni mfalme na wakati huo ni mtume, akachukua vyeo vyote wakati huo. Katika historia naambia Nabii Daudi kana mutamaizan qabla al-khalq wa ba'da al-khalq, hajaja duniani alikuwa na upekee, na amekuja duniani pia ameonekana kuwa na upekee. Manake hapakutegemewa kabisa katika mazingira ya kawaida ya kibinadamu kiumbe kama huyu atokezee na aje kumpiga huyu mtu kama huyu na aweze kumuua, lakini imetokezea hilo. Kabla ya kuumbwa kwake Nabii Daudi, hadith iliyokuwa sahihi, Abu Huraira anaizungumza ndani ya Sahih Tirmidhi, anasema Abu Huraira qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, lamma khalaqa Allahu azza wa jalla Adama, Allah tabaraka wa taala alipomuumba Nabii Adam alayhi salatu wasalam, istakhraja kulla nasamatin huwa khaliquha minhu. Allah tabaraka wa taala, sisi sote tukawa tunatokana na Adam. Baada ya kuumbwa yeye, sasa sisi tukawa tunatoka kupitia mgongo wake Adam alayhi salam. Waja'ala likulli wahidin minhum wabisan min nuri, na Allah akajalia kila mmoja katika viumbe ambao wanatoka kwa Adam kuna mmeremeto wa nuru kwao. Thumma aradahum ala Adam, kisha viumbe wote hawa akaweka kwa Adam, hao viumbe wako, hao watoto wako. Faqala man haulai, nani hawa ya Rabbi, nani hawa? Akasema Allah, haulai dhurriyatuka, hawa bwana ni kizazi chako ya Adam. Waraa wahidan minhum waraa wahidan minhum lahu wabisun lamiu, akamwona mmoja katika hao ana mng'aro ambao unameremeta zaidi kuliko wengine. Katika hao ambao wameletewa kwamba hawa hichi kizazi chako, akaona kwake kuna mng'aro ambao unameremeta zaidi kuliko wengine. Faqala, akasema Adam, man hadha, nani huyu? Mbona anaonekana kwa tofauti na wenzake? Akasema hadha ahadu abnaika min akhiri zamani, huyu ni mmoja katika watoto wako ambao watakuja akhiri zamani. Hadha ahadu abnaika, huyu ni moja katika watoto wako ambao watakuja akhiri zamani.
Ismuhu Daud, jina lake huyu anaitwa Daud, ndio huyu tunayezungumza sasa. Ismuhu Daud. Qala, akasema Nabii Adam, kam ja'altahu min umri, umri wake umempa miaka mingapi? Anamuuliza Adam Mola wake mtukufu, huyu kiumbe ambaye umempa Adam, huyo Daudi huyu, umri wake umempa, ataishi, atakaa miaka mingapi? Qala ja'altuhu 60 ama, nimempa miaka 60 atakuwa nayo bwana. Miaka 60 atapewa yeye huyu Nabii Daudi alayhi salatu wasalam. Akasema hal tazid, je, utamzidishia huyu? Allah akasema la azid illa idha a'taitahu min umrika, isipokuwa wewe kama utampa sehemu katika umri wako sawa, lakini 60 ndio miaka yake. Akasema fa inni a'taituhu min umri 40 ama, mimi nimempa katika umri wangu miaka 40. Katika riwaya nyingine ambayo inazungumzwa kwa Imam Ahmad, Nabii Adam yeye alipewa miaka 1000 ya kuishi. Kwa katika miaka 1000 ina maana akitoa 40 inakuwa ni miaka 960. Kwa hiyo 40 amepewa Nabii, kapewa huyu Daudi alayhi, wakati huo kapewa Daudi, kwa ni umri wake huo. Sasa ikiendelezwa katika Musnad ibn Ahmad, huyu Nabii Adam miaka yake ni 1000, ilipokaribia miaka 960 anaambia bwana, sasa tunakuja kama kawaida, umri wako ushamalizika. Kaambia bado mimi miaka yangu 1000. Umesahau kwamba wewe ulitoa miaka 40 kumpa Nabii Daudi alayhi salatu wasalam. Adamu akawa ikumbukumbu imempotea, hakuwa tena kama alitoa ahadi kwamba atampa yule. Ndio anasema moja katika tafsiri ile aya, walaqad aidna ila adam min qabl fanasi walam najid lahu azma, tuliaidia na Adam zamani akasahau. Wanasema miongoni mwa tafsiri kwamba alisahau kwamba alitoa miaka 40 kumpa Nabii Daudi, alisahau. Alipokumbushwa akaona si kweli, ulitoa miaka 40 wewe, muda ushakuwa mkubwa huo. Ulitoa miaka 40 kwamba utampa kiumbe fulani, lakini basi Allah akamkamilisha miaka yake 1000 na huyo Daudi naye akapata miaka yake 100 kama kawaida, lakini ilikuwa ni mazingira. Kwa hiyo tumeona hapa hadithi hii inatuonesha wazi kwamba Nabii Daudi kana mutamayizan, alikuwa na upekee kabla ya kuzaliwa na hata baada ya kuzaliwa. Katika aya ambayo tumesoma darasa iliyopita tumeona namna gani Nabii Daudi alayhi salatu wasalam hakuwa akijulikana kabisa, lakini yupo kafanya mambo ambayo hata wale wakubwa walikuwa kuliko yeye kiumri hawakufanya mambo yale, lakini yeye kayafanya, akawa ni mtu wa pekee katika jamii yake, akapata heshima kubwa sana, na Allah tabaraka wa taala akamtunuku utume na ufalme sambamba kwa wakati mmoja. Kwa hiyo akawa Nabii Daudi yeye ni mfalme, wakati huo yeye ni mtume wa Allah tabaraka wa taala. Na katika utume wake, katika mambo ambayo Nabii Daudi alikuwa nayo ni muujiza kwake, lakini likuonesha nafasi yake mbele ya Mola wake mtukufu. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Qur'ani suratu 7 ya aya nambari 10 kuanzia 11, walaqad ataina Dauda minna fadla, akasisi tulimpa Daudi fadhila nyingi. Alikuwa na ziada, ana vitu vya pekee Allah akampa. Katika aliyepewa basi Nabii Daudi alayhi salatu wasalam, Allah alimruzuku sauti nzuri sana wakati akighani na kuizungumza ile Taurati, imeitwa Qur'ani Taurati, ndio Zaburi.
Basi na viumbe wengine pia walikuwa wakienda sambamba na ile sauti, ikiwemo milima na ndege. Wakati huo Allah anasema ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayri, milima tukaambia ewe milima na nyinyi ndege, karirini pamoja na yeye Nabii Daudi, karirini anachokisema na nyinyi mweneni pamoja. Anasema na wao wanasema, mlima unasema na ndege wanasema, kumfuatisha huyu Daudi alayhi salatu wasalam. Wa alanna lahu alhadid, lakini pia tukampa muujiza wa pekee, tukamlainishia chuma. Yani wewe leo unapata tabu chuma ukifanya kwa laini, yeye kwake yeye chuma kinakuwa laini kwa upesi pasina kutumia nguvu ya aina yote ile. Anaimarisha silaha, anatengeneza vitu. Na ilikuwa zama zake Nabii Daudi vita vimekithiri sana, kama tulivyoona akampiga huyu bwana Jaluti, vita vilikuwa vimekithiri sana wakati huo. Kwa hiyo silaha zilikuwa zikitengenezwa. Nabii Daudi alayhi salatu wasalam yeye alimpa nguvu ya kuweza kulainisha chuma, akakifinyanga kwa anavyotaka yeye, akatengeneza silaha anaitaka yeye kwa muda mfupi, kwa sababu chuma ni laini kwa upande wake. Wa alanna lahu alhadid, tukamwambia animal sabighat wa qaddir fi sardi, animal sabighat, tengeneza bwana nguo za durui sabighati. Sabighati ni sifa. Tengeneza nguo za chuma ambazo ni pana zenye kuenea. Waqaddir fi sardi, na kadiria vizuri katika kuunga, unga vizuri kwa umakini mkubwa sana katika vipimo vyake. Anaambia hivyo Nabii Daudi alayhi salatu wasalam, wa'malu saliha, na fanyeni matendo mazuri. Inni bima ta'maluna basir, mimi ambayo mnayatenda ninaona. Katika aya nyingine, i'malu ala Daudi shukra, enyi watu wa Daudi kweni watu shukrani. Yeye na familia yake walikuwa ni watu ambao wanamwabudu sana Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo huyu ndiyo Nabii Daudi. Ndugu zangu watukufu katika imani, tuna safari yetu ndefu, tunamzungumza Nabii Daudi kisha Nabii Suleimani. Hayo tunayozungumza yakamate vizuri, alafu tutakuja kwenye key point ambayo ndio hitimisho yetu. Kwa nini tumeamua moja kwa moja kumzungumza Nabii Daudi na Nabii Suleimani katika darasa yetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ramadhani ni ibada pekee ambayo inamwandaa mja kimalezi kuwa mtiifu mzuri wa Mola wake na awe na mafanikio makubwa hapa duniani, akhera akafaidi matunda hayo. Kama tulivyosoma darasa lililopita, Nabii Daudi ni'mal abdu innahu awwab, katika waja alikuwa wanamwabudia Allah, wanakimbilia kwake Allah, basi Nabii Daudi akiwa miongoni mwa hao. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatupa sifa zake. Kaja siku moja Amr ibn al-As alikuwa na mwanawe anaitwa Abdullah ibn Amr ibn al-As. Huyu Abdullah ambaye ibn Amr ibn al-As, huyo Amr ibn al-As alimuozesha binti, mashallah, binti mmoja makini mzuri, akampa mwanawe Abdullah. Kwa hivyo ilipita muda, kwa hiyo Amr ibn al-As akaenda kutembea kwa mwanawe, akamkuta huyu mkewe, akauliza hali zao kwa ujumla, mnaendaje, mnaendeleaje, vipi kuhusu mume wako? Yule bibi kuna maneno aliyazungumza yakampa wakati mgumu Amr ibn al-As. Akasema bibi huyu, ma kashafa lana kanafan wala watu lana firasha. Maneno haya yanaashiria kwamba huyu tangu kumuoa bibi huyu hajaingia naye ndani na hafaidiki kumuona katika umbile lake, manake muda wote yeye mutahajiba na hajafanya chochote. Hili swala kidogo likawa na utata, kwa hivyo akaona hapana, twende kwa Mtume Muhammad sallama tukaipeleke kesi hii, hii hatari. Abdullah Akapelekwa katika hadhara ya Mtume Muhammad sallama, akaulizwa, wewe mbona kuna moja mbili tatu? Akasema kweli mimi daima usiku nasimama kufanya ibada, mchana mimi nafunga. Kwa usiku ni ibada, mchana na kwa mimi sijafanya kweli. Mtume salama anataka kutuonesha namna ya kuabudu unavyotakiwa, na hii ndio inatupa tafsiri kwamba mimi na wewe kadiri tutakavyojihisi kwamba mimi ni Muislamu, basi Uislamu wako hautokuwa umetimia kama hujamfuata mtume wetu Muhammad sallallahu katika kuabudu. Usije kusema mimi mcha Mungu napenda kufanya hivi hivi kwa Mungu. Utaratibu lazima uelekeze, ufuate. Kuna watu watatu walisogea katika nyumba ya Mtume wanauliza kuhusu ibada za Mtume sallam. Walipopewa taarifa ya ibada yake, ibada zake, wakajiona kama ni wachache wa ibada. Kwa hiyo cha kufanya kitu gani? Akaona hapana, sisi tuongeze zaidi juhudi kuliko yeye. Aina nahnu maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tuko wapi sisi na mtume wa Allah? Amesamehewa dhambi zake zijazo zilizopita na zijazo, alafu anafanya mambo kama haya, si hatufanyi? Haiwezekani. Watatu hao, mmoja akasema pale pale, mimi kuanzia leo aqumu lailan wala arqudu, mimi daima nitakuwa usiku nasimama silali. Na mwingine anasema ana asumu wala uftir, mimi ndafunga milele sitaweza kufungua. Na mwingine akasema wa ana la a'tazilu nisa, najitenga na wanawake, sina habari na wanawake tena. Yani kama na mke simuachi, lakini nitakuwa sina habari naye. Habari zile Mtume ndio anazisikia, anatokezea anazisikia. Akawaita akasema, nyinyi ndio mmesema kadha wa kadha. Ndio tumesema hivyo sisi. Mtume sema, akawaelekeza akawaambia, jamani nyie, mimi innama ana akhshakum billah wa atqakum. Mtume hana sifa ya kujisifu mara nyingi, lakini kuna sehemu imeonyesha kujisifu, anatoa direction. Kama kuna mtu anamwogopa Allah, kama kuna mtu anamnyenyekea Allah kweli kweli, basi mimi nimekuzidi nyinyi nyote. Akhshakum billah wa atqakum, nimefikia kilele cha kumwogopa Allah mimi, kilele cha kumtukuza na kumnyenyekea Allah ni mimi, hakuna mwingine. Kwa hiyo ikiwa mimi ndio nimefikia hivyo, nyinyi nyote hamjafika huko, basi ana aqumu laila wa arqudu, usiku na simama na nalala, wa asumu wa uftiru, nafunga na nafungua, atazawaju nisa, na mimi pia naoa wanawake. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, atakayechukia mwendo wangu huwa hautaki, anataka wake yeye usiku huu, huyu si katika mimi. Ina maana ametupa direction ya kuabudu. Vipi utaonekana wewe umeabudu? Lazima uache hawa ya nafsi yako, iwe hawa yako ya kheri au ya shari. Hawa inapenda kheri au hawa ya kupenda shari, hata njoo katikati, hawa yako haikubali kufuata hili hapa, usibuni lako. Kwa hivyo sasa, Mtume salama katika kusolve kesi hii ya huyu kijana Abdullah ibn Amri akamuuliza, wewe kwa nini unafanya hivyo? Akasema mimi nina uwezo wa kufanya hivyo. Akamwambia, sikiliza, hakuna haja kufanya hivyo. Wewe funga, kama unafunga funga Alhamisi, Jumatatu. Akasema mimi naweza kuliko hivyo, mimi naweza kuliko hivyo, acha hiyo, mimi naweza zaidi ya hivyo. Wamevutana we mpaka sasa. Akamwambia, sikiliza, katika mja miongoni mwa waja wa Allah ambaye aliyekuwa amefikia kiwango cha kumwabudu Allah ni mtaabid, mcha Mungu, Daudi. Kana Daudi abada albashari, katika wanadamu wote huyu alikuwa ameabudu Mungu kweli kweli. Kwa hivyo akatoa mfano wa ibada, kama una ziada ya hapo basi kaa hapa. Sasa jiulize, hakusema fanya kama fulani. Mitume ni wengi, kuna Nabii Ibrahim, Nabii Musa, Nabii Isa, wote hao hakusema hivyo, lakini amekuja na kauli hii akasema, ahabbu siyami ila Allahi siyamu Abi Daudi, siyamu Daudi, funga inayependeza kwa Allah kuliko funga zote ni funga ya Nabii Daudi. Ahabbu siyami ila Allahi siyamu Daudi, funga ambayo inayependeza zaidi kwa Allah kuliko funga zote ni funga ya Nabii Daudi alayhi salatu wasalam. Alikuwa akifunga vipi huyu? Kana yasumu yauman wa yufturu yauman, alikuwa akifunga siku moja na anafunga siku moja. Kwa hiyo wewe usifunge milele, unajiadhibu na unaadhibu watu wengine, kwa sababu huyu alikuwa anafunga siku zote, usiku anainuka, mchana anafunga, hakuna siku asiyofungua. Kwa hiyo kama unataka ucha Mungu, ibada, na unasema una uwezo, basi kilele cha uwezo wako funga, funga, funga Nabii Daudi alayhi salatu wasalam. Jiulize kwa hekima gani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatoa mfano wa siamu Nabii Daudi. Kama una ujasiri na uthubutu wa kufunga zaidi hivyo nilivyokuambia mimi, basi usipite zaidi ya funga nani? Nabii Daudi alayhi salam, kwa sababu ni funga bora inayopendeza zaidi kwa Allah kuliko funga zote, ni funga Nabii Daudi. Kana yasumu yauman wa yuftiru yauman, alikuwa akifunga siku moja na anafungua siku moja. Wa ahabbu salati ila Allahi salatu Daudi. Bibi wewe bana unasali usiku kiasi ambacho mke ana nafasi, na mchana unafunga mke ana nafasi, basi nakwambia funga ambayo Allah anaipenda zaidi. Kama wahitaji ucha Mungu, basi ucha Mungu huu hapa, huu kilele chake nichi. Funga kama Nabii Daudi, anafunga leo, kesho anafungua. Kama unahitaji ucha Mungu kufanya ibada usiku, sali sala ya Nabii Daudi alayhi salatu wasalam akifanya usiku. Wa habbu salati ila Allahi salatu Daudi, sala inayopendeza kwa Allah ni sala Nabii Daudi alayhi salatu wasalam. Alikuwa akiswali vipi huyu? Kana yanamu nisfa laili, alikuwa yeye akilala nusu ya usiku. Wayaqumu thuluthahu, na anasema thuluthi yake ya usiku. Analala nusu ya usiku, anasema thuluthi ya usiku. Wayanamu sulusahu, na kisha anakuja kulala sudusi yake. Sasa wewe piga hesabu, kuzama kwa jua na kuchomoza alfajiri ya kweli pana masaa mangapi hapa? Ukiyapata masaa hayo, basi yagawe nusu yake yanalala. Kama yatakuwa ni masaa mfano 12:30 na 11, kama na dakika 10 hivi 12 ndio alfajiri tayari hiyo. Kwa hiyo 11 na 12 hapa masaa mangapi hapa? Kutoka 12 mpaka saa 1 mpaka 6, 6 mpaka 11, masaa mangapi hapa? Wastani 8 9. Saa 9 gawa mara nusu yake, wastani wa masaa 4 na kidogo, au sivyo? Kwa ina maana analala nusu ya masaa hayo, anaamka anafanya ibada, alafu tena sudusi anaimalizia. Kwa ukitaka wewe sala ni hiyo, ina maana kuna muda huu, pumzisha mwili wako, starehesha mwili wako, mpe haki mke wako, sio usiku wote wewe umeinuka unasali. Hapana, hivyo sio sahihi. Kuwa kama Nabii Daudi alayhi salatu wasalam. Na Mtume salama akisema hadithi ambayo nilianza mwanzo akinaimalizia, waqala katika riwaya nyingine, waqala alayhi salatu wasalam, pia Mtume akisema hadithi ambayo rawahu Tirmidhi, Al-Alama Albani, hadithi inasema sahihi katika Sahih Jami, hadithi ya 4453, anasema kana Daudu a'bada al-bashari, Nabii Daudi alikuwa ni mmoja katika watu ambao wanaabudu kuliko binadamu wote. A'bada al-bashar, a'bada al-bashar, yeye Nabii Daudi alayhi salatu wasalam. Kwa kama unataka mfano wa mtu ambaye ameabudu hasa, basi hapo. Kwa hiyo wewe usipite zaidi hapo. Kwa hiyo Abdullah ibn Amri akaelekezwa uchamungu wako hautokuwa uchamungu, ila akaweka tahdidi, kiwango cha mwisho cha mtu kufanya ibada kama vile funga na sala za sunna, basi kiwango cha mwisho ni hichi hapa hichi. Kinyume na hapo utakuwa unaiadhibu nafsi yako na unanyima haki za wengine, utakwenda kuzilipa haki hizo. Kwa lazima uwe na wastani, lazima uwe na mizani, lazima ufuate utaratibu kama vile ambavyo anavyotuelekeza Allah tabaraka wa taala kupitia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa tunaangalia upande mwingine, makosa ya viumbe ambao ni mitume ni tofauti na makosa ya viumbe ambao si mitume. Makosa yao si ya mimi na wewe ya kufuata hawa ya nafsi zetu. Makosa yao yanakuwa ya kibinadamu, kiuongozi na mfano kama huo. Kama unavyoona mifano mingi ndani ya Qur'ani kuhusiana na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abasa wa tawalla anjahu al-a'ma, anafanya dawa kulingania mwenye bwana wa Kikureishi, huyu anatokezea na kuja huku kibinadamu, kaona hawa jamaa wakinielewa hawa, super power, nguvu kubwa na watu wengi wanaofuata hawa. Kwa hiyo akawa kidogo huyu kama anamwachia anashughulika na huyu. Allah akateremsha kwamba hawa wana haja hao, zushi tu hao, shughulikie mwenye haja bwana. Ni mistake hiyo katika masuala ya dawa, lakini sio makosa tunafanya mimi na wewe ya kihawa nafsi, sio. Sasa tuje kwa Nabii Daudi, pamoja na halivyo, namna gani alivyokuwa mnyenyekevu kwa Mola wake. Anasema wa fi yaumi min al-ayami kana Daud alayhi salatu wasalam jalisan fi mihrabihi yata'abbad wa yusalli, amekaa katika mihrabu yake anaabudu Mwenyezi Mungu, anafanya ibada ya sala. Wa faj'atan fuja bi shakhsaini tasawwarani almihrab almughlaq alayhi, ghafla moja watu wawili wamekuja wanakotokea from nowhere, wakachupa kuta zile wakaingia ndani. Fazia minhuma, akashangaa akashtushwa na wale watu, kwa nini wanafanya hivi? Mbona wamechupa ukuta kwa ghafla wameingia ndani? Kibinadamu kikawaida huwezi kufanya vitu kama hivyo, itakulazimu ugonge mlango ufunguliwe uingie ndani. Lakini mbona haya mambo yanafanyika katika mazingira kama haya? Mtu wa kawaida afanye, hasa mtu anajielewa, muumini mwenye mwaminifu afanye hivi. Wale watu wawili haraka sana wakakimbilia wakasema, qalu la takhaf khasmani bagha ba'duna ala ba'd, ewe mtume wa Allah usiogope, sisi ni mahasimu wawili, wazozanaji wawili, watu wale ambao tumegombana na huyu mwenzangu tumegombana naye. Kwa hiyo jiina linatakadha amamaka, tumekuja kwa wewe tupate hukumu ya sawa. Fahkum bainana bilhaqi, tunaomba wewe sasa uhukumu baina yangu mimi na mwenzangu huyu kwa haki, wala tushtiti, wala usipendelee, wahdina ila sawai sirati, tunakuomba utuongoze katika njia iliyokuwa sawa sawa. Hawa wawili hao. Qala ahadu rajulaini la takhaf ya sayyidi baini wa baina hadha arrajuli khusuma qad ji'naka litahkuma bainana bilhaqi. Sala Daud alayhi salam, mal qadhiya, haya namba niambeni, tatizo ni nini? Ugomvi wenu uko wapi? Qala rajulu alawwal, akasema ule mtu wa mwanzo, inna hadha akhi lahu 99 naja waliya najatun wahida faqala akfilniha wa azzani fil khitab. Anasema huyu ndugu yangu bwana ana kondoo 99 na mimi naye kondoo mmoja, lakini ananambia huyu kondoo mmoja nimpe kwenye kondoo wake hao 99 ili wawe wake, itimie idadi ya kondoo 100. Waazzani fil khitab, tena huyu bwana amekuwa ni mzuri sana wa mazungumzo, ana maneno mazuri, ananishinda kuzungumza. Kesi ndio hiyo hapo hiyo. Daudi akaipokea ile kesi. Waqala Daud alayhi salatu wasalam bighairi an yasma ra'ya tarfi al-akhar. Nabii Daudi akasema, lakini hakusikiliza sasa rai ya upande wa pili. Hii tuhuma walioletewa ni kweli? Hakwenda kule.
Amechukua moja kwa moja ya huyu mmoja, na kwa sababu amekuja pamoja, huyu amesema ndugu yangu huyu, inna hadha akhi, ndugu yangu huyu. Sasa na yule ambaye ndugu yangu huyu kanyamaza kimya kibinadamu, kaona hii kesi ni kweli, mbona huyu jamaa akatai? Lakini kiadabu mimi nimetumiwa, kwa hiyo nasikiliza wewe kadhi uniulize ni kweli, siwezi kuingilia kati, sijapewa ruhusa kusema, sijapewa muda wa kujitetea. Na hivi ndivyo inavyotakiwa siku zote unapoisikiliza kesi, na wewe ambaye wawili mnaokwenda kwenye ile kesi yenu, adabu ya mazungumzo, kwamba inapoletewa kesi ile mtu sikiliza vizuri, usianze kuchapia ukaanza kupinga, hautapewa nafasi, unakosea na si sahihi. Dini haitaki hivyo. Utaratibu wache aripoti isikilizwe, halafu na wewe utapewa muda kama kuna utetezi. Haya, hakuna ataanza kumhoji kwanza huyu. Yawezekana tu akajitosheleza kwa huyu hata kabla kuuliza wewe kwamba si kweli. Kama vile Ali bin Abi Talib, kesi iliyopelekwa mahakama ya kadhi ambaye yeye ndio alimteua kadhi huyo, Shuraih al-Qadhi. Yahudi amekwenda kushtaki, Sayyidina Ali amekwenda kushtaki nguo yake amekuta kwa Yahudi, nguo ya vita. Mbona nguo yangu? Hapana, hii si yangu, yako. Hii nguo yangu si yako bwana. Hapana, hii nguo yangu. Sayyidina Ali ndio kiongozi, Amirul Mu'minin. Huyo ni Yahudi, ni raia, lakini wanazoona kwenye nguo ambayo Sayyidina Ali ni nguo yake. Akaona hapana, sina haja ugomvi. Akaenda kwa kadhi, kashtaki, bwana fulani, bwana nimekuta na nguo yangu. Nani fulani kaitwa katika mahakama ya kadhi, sema nguo hii ni nguo yangu. Akaeleza Sayyidina Ali maelezo yake, akamwambia haya, tuthibitishie kwamba hii ni nguo. Hajamuuliza Yahudi, tuthibitishie kwamba hii nguo ni yako, tunataka ushahidi kwamba hii nguo ni yako. Akitoa ushahidi sasa atakimbilia kwa huyu bwana. Alipoulizwa tupe ushahidi, akaambia ushahidi bwana, mimi na mwanangu anaitwa Hassan ndiyo anayejua kwamba hii ni nguo kwa sababu 1 2 3. Kadhi akasema kwa rai yangu, fatwa yangu mimi, mwanao wa kumzaa wako hawezi kusimama utetezi kwa maslahi yako. Ingekuwa dhidi yako tungekubali, lakini kwa maslahi yako hawezi. Tafuta shahidi mwingine, huyu achana naye. Sayyidina Ali akawa hana ushahidi zaidi ya ule. Kwa hiyo kadhi hakuweza kumuuliza yule Yahudi kwamba nguo si yako au vipi, kwa sababu huyu ameshindwa kutea utetezi wa nguo yake. Kwa hiyo akamwambia basi nguo bado ni yake, wewe umeshindwa kuthibitisha kwamba nguo ni yako wewe. Kibinadamu, almuttahamu bari'un hata tathubuta ibanatu, anayetumiwa huwa mbali na tuhuma mpaka ipatikane hoja ya wazi kweli, ushahidi kwamba nguo ni yake. Kwa hivyo ilivyokuwa hakuthibitisha huyu, kwa hiyo ikabakia nguo yake mwenye Yahudi. Kadhi akahukumu kwamba nguo ni yake, imeshindikana kesi, wewe si yako, umeshindwa kutetea nguo kitu chako. Sayyidina Ali akaruhusiwa ende zake, Yahudi akaruhusiwa ende zake. Yahudi akashindwa kuondoka katika mahakama ya kadhi. Sayyidina Ali ashaondoka, yeye haondoki. Kwa nini? Ame surprise. Huyu kiongozi vipi huyu? Kadhi wake yeye ndio kiongozi mkuu, mi raia wake, lakini kadhi amehukumu hivi na yeye ameridhika, wala hakubishana, hakumwambia wewe kadhi uniamini kadha wa kadha, wewe mimi nije si bongo mimi katika hapana. Uadilifu, uadilifu bwana. Kwa hiyo amekubali, amejua ni mtihani kwake na ni mtihani kwa Yahudi na mtihani kwa kadhi, kila mmoja na mtihani wake upande wake. Kwa hiyo na Sayyidina Ali katoka kenda zake. Yahudi akapiga kelele akamwambia hapana, naomba niitie Sayyidina Ali. Aitwe arudi hapa. Sayyidina Ali karejeshwa na karudi, wala kukataa. Mimi na wewe leo utakataa, utakubali kweli? Kitu kimehukumiwa najua chako sasa, lakini kimehukumiwa kinyume na unavyotarajia wewe, afu umeondoka ambia urudi, utakubali wapi? Ni vigumu sana kwa mioyo yetu kwa Waislamu, ni vigumu sana. Lakini watu wacha Mungu waadilifu, wanaojua, wanaomjua Mola, wanayakini Mola wao, wanajua Allah lazima wataini, basi hawana tatizo. Karudi mbele mahakama ya kadhi. Baada ya kurudi, ambia bwana, sijakuita mimi, huyu bwana ametaka uwepo, tumsikize anasemaje. Naam, unasemaje wewe Yahudi? Yule bwana akamwambia, sikiliza, mimi mbele ya mahakama yako na bwana anasikia, naomba anisamee, hii nguo ukweli si nguo yangu, ni nguo yake.
na nimechukua katika mazingira haya na haya na haya na haya, lakini mbele ya mahakama yako, mbele yako katika mahakama yako kadhi na yeye akiwepo, umehukumu kwamba nguo ibaki kwangu kwa sababu ameshindwa kuthibitisha. Ama kweli kadhi ni mwadilifu na Saidina Ali kiongozi wa kweli. Kwa hivyo mimi naomba nisamehe Saidina Ali hii kesi, mimi nimechukua nguo yake katika mazingira ambayo hakuelewa, naomba nimrejeshe nguo yake hii na anisamehe. Yahudi yule hakumaliza hilo tu kusamewa, thamani yake kubwa, na yeye akasema mimi nathibitisha kweli dini ya Allah, Uislamu dini ya kweli. Akashuhudia ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Yani ule muamala wa kweli wa viongozi hawa, kadhi na kiongozi wake mkuu, uadilifu waliopitisha ulimpa nguvu Yahudi kurudi kwenye mstari wa sawa. Ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bilqisti wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu aqrabu litaqwa. Enyi mlioamini, kuweni wasimamizi kwa ajili ya Allah. Saidina Ali anasimamia kwa ajili ya Allah, kadhi anasimamia kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya kiumbe. Ukiwepo pahala kwa ajili ya kiumbe utaharibu tu, lakini ukiwa kwa ajili ya Allah utakaa sawa. Mitihani haitokuepuka, lakini mambo yatakuwa mazuri. Tena isikupelekeni ugomvi na watu fulani mkashindwa kufanya uadilifu. I'dilu huwa aqrabu litaqwa, fanyeni uadilifu, huo ndio ucha Mungu wa kweli. Kwa Yahudi akasilimu kwa namna walivyo present Uislamu hawa viumbe wakati huo. Sisi Waislamu tuwe mashahidi kwamba Uislamu dini ya uadilifu, tusimamie hilo. Kwa hivyo na Nabii Daudi hapa katika kesi hii akaenda moja kwa moja akasema, qala, akasema Nabii Daudi, laqad dhalamaka bisuali na'jatika ila ni'aji, kwa hakika huyu bwana amekudhulumu kwa kukuomba kondoo wako aende kwenye kondoo wake wengi. Hapa amefanya sivyo, amekudhulumu. Wa inna kathiran minashuraka yadhlim ba'dhum ba'dha ila alladhina amanu, na ile wa inna kathiran minal khulata la yabghi ba'dhum ala ba'd ila alladhina amanu fahakama bidhulmin tarf al-akhar duna yasma minhu, fahakama bidhulmi tarf al-akhar, akahukumu kwamba huyu amedhulumu pasina kuangalia upande mwingine wa pili. Kwa hapo hakufanya haki. Na kule waliambia, bwana wewe tuongoze vizuri, wala tushtut wahdina ila sawa'i sirati, naomba usipendelee, tuweke sawa kwenye kadhia hii. Lakini yeye hakusikiliza kule, akaenda kutoa hukumu upande mmoja. Wafuji ya Daud alayhi salatu wasalam bi ikhtifai rajulaini min amamihi, ikhtafa rajulani kama law kana sahaba tatabakhart fil jawi, wa adraka Daud alayhi salam anna rajulaini malakani arsalahum Allahu ilayhi liyu'allimahu darsa. Baadaye sasa kesi ikamtokea, ikamdhihirikia Nabii Daudi, jambo hili ni kwangu mimi limefichikana, nimehukumu kesi kinyume na utaratibu. Akagundua baada ya kumaliza ile kesi, wale vijana wawili wakapotea kidizaini, ghafla moja hawakuonekana mbele yake tena. Kama unavyoona kiwingu ghafla ukiona tena, basi na wao ndio hivyo hivyo hawakuonekana tena. Basi hapo akatanabahi Nabii Daudi kwamba du, hawa bwana walikuwa ni malaika wawili, wale watu wawili ni malaika wawili ambao wamekuja kunipa darsa mimi, kunipa darsa mimi. Yani hapa Allah tabaraka wa taala anazidi kumwandaa mtume wake vizuri, anaikabili jamii na ashapewa dhamana na cheo, kwa hiyo anampa mtihani mapema. Kwa hiyo hapa alikuwa akimtengeneza, akimwandaa.
Hawakuwa watu kweli wamedhulumiana, lakini walikuwa malaika wamekwenda kumpa darasa maalum kwamba mambo kama haya jamii utakayekumbana nayo utafanya nini? Utakutana nayo. Kwa hiyo kuwa makini jamani, hivi ndivyo walivyo wale wacha Mungu, ulama arabaniyuna, wanachuoni wanaojali kweli Mola, wanaomjua kweli Mola. Basi Allah hivi ndivyo anavyowafanya, anawatengeneza kabla ya mambo, anawapa vitu kabla ya mambo. Mtu yote ambaye si mtume huwa hapewi wahai, lakini huwa na kitu inaitwa ilham. Kuna mambo anayapata kabla. Unamuona anajua mimi nakwenda sehemu fulani, kwa maana hiyo kuna mambo anajiandaa nayo kabisa kabla hajafika sehemu ile. Anajua kwamba ataulizwa, hajui, lakini anajitayarisha kabisa, dhana yake yaweza ikafanya nini, ikatokezea, na anajiandaa na anakwenda, naam, yanatokezea mambo, anakwenda vizuri kabisa. Hivi ndivyo alivyo. Kwa hiyo Nabii Daudi alikuwa akilelewa zaidi na Mola mtukufu kwamba anakwenda jamii kuikabili, kwa hiyo anatakiwa aende aishi naye vipi. Fala yahkum baina almutakhasimaini minan nas illa idha samia aqwalahum jamia, asihukumu baina ya wagombanaji wa mapande kwa makundi mawili isipokuwa lazima asikie kauli za watu wengine wote, hawa wasikilize na hawa pia wasikilize, ndipo hukumu. Farubama kana sahibu 99 naja mahu alhaq, yawezekana ni kwa hivyo. Wa khara Daudu rakia, Nabii Daudi kwa tukio hilo, tarehe nasema aliendelea kutoa machozi, kububujisha machozi kwa Mola wake, na huku akimlilia Mola wake akimuomba sana, na kilele chake akaporomoka Nabii Daudi rakia, akirukuu, wa sajada lillahi, na akasujudu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, wastaghfara rabbahu, akamtaka msamaha Mola wake. Allah anasema katika sura Swadi, wa dhanna Daudu annama fatannahu, Daudi akaakinisha kwamba sisi tumemtahini. Wa dhanna hapo ni kwa maana ya yakini. Nabii Daudi akaakinisha kwamba sisi tumemtahini, tumemtihani. Fastaghfara rabbahu, akamtaka msamaha Mola wake. Wa kharra raki'an wa anaba, akaporomoka hali ya kuwa amerukuu na huko anarejea kwa Mola wake mtukufu kwamba yeye amekosea. Huyo ndo Nabii Daudi. Faghafarna lahu bidhalika, tukamsamehe Nabii Daudi katika jambo hilo. Wa inna lahu indana la zulfa wa husna maabi. Nabii Daudi kwetu sisi ana daraja kubwa na ana marejeo mazuri sana. Nabii Daudi ana daraja kubwa na ana daraja mbele ya Allah, na marejeo yake, yani sehemu yake ya kuishi maisha ya huko ni mazuri zaidi. Kwa hivyo ndugu zangu, faida ndogo ndogo kabla faida kubwa tunaitarajia, kwamba hata mwezi huu wa Ramadhani, mimi na wewe ili tusamehewe, mimi na wewe kwanza tukubali kwamba mimi ni mkosa, kosa langu ni hili na hili na hili. Halafu kosa hilo amua tena maamuzi ya kweli, jingoe kwenye kosa hilo, halafu lijutie kosa hilo, halafu azimia kwamba kamwe hutoweza kurejea kwenye kosa hilo. Azimia ya kwamba hutoweza kurejea kwenye hilo kosa, azimia hivyo. Ukifanya hivyo, basi utamkuta Allah tabaraka wa taala katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwenye kukusamehe na kukupa daraja kubwa sana, na utajiona mwenyewe ni mtu mwingine kabisa. Ramadhani inaondoka, inamalizika. Kwanza una uchungu ni Ramadhani inaondoka, lakini pia utajihisi katika nafsi yako mwenyewe nafasi na daraja uliopanda kwa Mola wako kupitia mwezi huu, iwapo umejipata thamini hii na ukajifanyia marekebisho siku hadi siku, na ukajikurubisha kwa Allah kwa kutarakai sana, kusoma sana, Kuleta istighfari sana, dhikri na maombi ya mara kwa mara, basi vitu hivi vitakuhakikishia wewe kufikia lengo lako. Lakini ikiwa wewe umejitosheleza, wahisi huna haja, ukabakia bila funga mazoea tu, basi si rahisi kuweza kuyafikia malengo hayo. Faghfarna lahu bidhalika, faghfarna lahu dhalika wa inna lahu indana la zulfa wa husna maabi, tukamsamehe Nabii Daudi katika hilo, kwani yeye kwetu sisi ana hadhi bwana, ana daraja na ana sehemu nzuri sana ya kurejea Nabii Daudi alayhi salatu wassalam. Sasa kabla ya kuingia ile aya ambayo ndio itatupa hitimisho, tulazimu kwanza kumgusa Nabii Suleiman na yeye kwa uchache, halafu tuingie kwenye ile aya, itakuwa ndo mwisho wa vikao vyetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo ni kikao cha pili, tunatarajia biidhnillahi tabaraka wa taala darasa jao kikao cha tatu tutamgusa Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam. Nabii Suleimani ni mtoto wa Nabii Daudi alayhi salatu wasalam. Tutamgusa naye kwa yake ya upekee alimuhusu yeye, na yeye alikuwa na makubwa zaidi, alikwenda zaidi kuliko babake. Tulisema watawala duniani waliotawala dunia zima ni wanne, wawili Waislamu, wawili makafiri. Katika Waislamu Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam na mwenzake Dhulqarnaini. Makafiri huyu Namrud pamoja na Bukhtanasar, hawa ni makafiri. Kwa hiyo Nabii Suleiman alipata makubwa zaidi, mtoto wa Nabii Daudi alayhi salatu wasalam. Wanasema mrithi uzidi, waritha Suleiman Daud. Kwa hiyo huyu mrithi wallahi alipata makubwa zaidi. Darasa yake rasmi tutaianza wiki inayokuja biidhnillahi tabaraka wa taala. Tufike hapo. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.